Hello, mambo vipi? Mko poa? Jamani, saizi vifaranga vimeanza kuadimika. Nimeagiza kampuni mbili, Backbone na Silverland. Naambiwa ni mpaka mwezi wa 9. Nataka nikwambie au Silverland nimetuma hela wiki 3 zilizopita. Mpaka leo naambiwa bado vifaranga havipo. Havisomeki. Kwa hiyo ndugu yangu, ingia kwenye foleni mapema sana. Yaani unaweza ukashangaa unapata vifaranga mwezi wa 11, foleni zimeanza. Watu wanatafuta kuku. Watu wanatafuta kuku hatari. Nataka nikwambie ni hatari, watu wanatafuta kuku. Usipime. Hapa nimebaki na bachi hii tu moja. Basi. Nimebaki na bachi hii tu moja basi. Sina kuku. Sasa hawajaingia, broiler hawajaingia, Silverland hao. Narudi kwa Backbone, Backbone nao nasema mpaka mwezi wa 9. Umeona mambo hayo? Ni hatari. Yaani ni hatari. Usifanye mchezo. Broiler wetu wambaki hawa. Wapo 14 tu na watu wameshalipia lipia, wanachukua kesho. I'm telling you. Nimechoka hapa, nimechoka, sina hali. Yaani sina hali. Mimi tena bila vifaranga. Yaani moyo wangu unadunda hatari, yaani unadunga bu bu. So jamani, agizeni vifaranga mapema hivi. At least mfikiriwe fikiriwe. Walau mpaka mwezi wa 9 hivi. Mpo. Mimi nimewaambia vifaranga saizi ni adimu, vimeanza kuadimika. Na watapandisha bei. Wakiona tu hivyo wanaanza kupandisha tena bei. Yaani hapa sina jinsi. Nilikuwa nimeagiza vifaranga 200. Nilitegemea wangeingia wale 200. Baada ya wiki 2 ningeongeza tena 100. Kwa hiyo ningekuwa na vifaranga 300 ndani ya nyumba. Sasa hapa hawa ndo wa mwisho hawa. Wakishaingia sokoni hawa, sina mzigo. Kwa hiyo kama unaweza weka roster yako mapema, jiweke kwenye orodha mapema, lipia kabisa. Ni utaratibu wa kampuni. Watu wanasema, oh, mbona tunalipa hela kabisa alafu vifaranga wanachelewa kutupatia? Ndio utaratibu wao. Unalipia hela, unaingizwa kwenye orodha, alafu watakapotoa ndio unakuwa considered. So usilembe, usifanye mchezo. Unaelewa bwana? Usilembe, usifanye mchezo. Wewe lipia, tulia. Tulia hivyo hivyo, usikukuruke. Usubiri utakapoambiwa vifaranga vyako vimefika ukapokee. Vinginevyo eti unashikilia hela, upati vifaranga. Upati vifaranga. Na mimi kampuni ambazo naagiza mara nyingi ni hizi mbili tu, Backbone na Silverland. Ilikuwa ni Silverland peke yake, lakini Backbone nao nimeanza. Sasa hawa hapa pia ni wa Backbone. Ndio nao sasa hivi wote ni wa Backbone. Nao pia hawana vifaranga. So ndo muone mambo yameanza kuchachamaa. Soko limetaradadi. Kwa hiyo wewe ukishindwa kufanya biashara nyakati kama hizi ndio basi tena. Uchangamke, ingia kazini. Sina mengine. Sina vifo, sina waliopooza, wako vizuri kama unavyowaona, wanaendelea wazima kabisa. Na sina hata shida nao, yani sina hata pressure nao. Kazi yangu ni kuweka chakula tu na maji basi. Naenda zangu kulala, naenda zangu kwenye mianjo yangu, hawana shida hawa. Unaona? Kwa hiyo hivyo tu nimekuja kukuambia kama una mpango wa kuagiza vifaranga, agiza mapema na ulipie kabisa ili wakukumbuke kwenye ufalme wao. Ukichelewa mwenzangu ukichelewa utapata vifaranga mwezi wa 10. Agiza bumper to bumper. Kwa mfano mimi nikipokea hivi siku naenda, nikipigiwa tu simu njoo upokee, siku naenda kupokea naenda na hela ya kuagiza wengine. Ili at least nisiwekwe mbali. Yaani ili at least nisiwekwe mbali. Siku naenda kuchukua box unaacha ya vingine. Siku naenda kuchukua maboksi unaacha ya vingine. Kwa wale mnaoagiza kidogo kidogo kama mimi, mnaoagiza wengi wengi, mnajua namna ya kufanya. Ili kwamba usikae muda mrefu bila mzigo. Asikwambie mtu kuku ana hela bwana, kafaida kapo kakufanya uishi kapo. Kafaida kakufanya uishi kapo. Kwa hiyo tafuta vifaranga uwezavyo, lakini tafuta vifaranga kwenye makampuni yale ambayo yako legit. Usitafute tu vifaranga bora vifaranga ukakurupuka my dear. Tafuta vifaranga kwenye makampuni makubwa. Makampuni ambayo yani yanaweza kukupa vifaranga ambavyo ni kweli na salama. Usikurupuke. Mimi nachukua Silverland na Backbone. Hizo ndo kampuni ambazo nachukua. Kwa kweli hazijawahi kuniangusha. So ukitaka tafuta YouTube hapo utawapata, utapata namba zao, utawapigia, alafu wao Watakupa wakala wao ambaye yupo huko kwako uliko. Kila mkoa wana mawakala wa watu. Kwa hiyo watakupatia. Kwa hiyo nimekuja tu kukuambia saizi vifaranga ni vya kugombania. So ujipange sawa sawa. Ujipange vizuri, ujipange sawa sawa. Usiniulize tena madam vifaranga napata wapi? Vifaranga napata wapi? Nimekuambia hivi, huu ndo msimu wa kuagiza vifaranga. Silverland, Backbone na wengine kina Interchick wako wengi, kina Avin, wengi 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 wengi. Kwa hiyo ni wewe tu angalia hapo YouTube utaona amejiorozesha kibao. Alafu unachagua unayotaka. Mimi nawatakia jioni njema, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Thank you.